Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, natumai huwa unapenda kuifuata njia inayofaa. Unapoenda mahali hutaki kufuata njia isiyofaa. Hutaki kushambuliwa na mbwa wakali kwa sababu umepitia mahali ambapo hujaruhusiwa. Kama unaenda Nairobi, unapitia njia ya Nairobi, njia inayofaa, njia ambayo umeruhusiwa kuipitia. Na kama unaenda Mombasa, unapitia njia ya Mombasa. Sijui kama unajua ya kwamba kunayo njia ya imani. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11, tusome kifungu cha 4 na cha 6. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kifungu cha 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunaambiwa ya kwamba kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini. Ili kuweza kulielewa neno hili, hebu pia tusome Mwanzo mlango wa 4 kifungu cha 3 hadi cha 8. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakujamana. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uadani. Ikawa walipokuwa uadani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Tunawaona Kaini na Habili wakimtolea Mungu sadaka, na sadaka ya Habili inakubalika, nayo sadaka ya Kaini inakataliwa. Kuna jambo la maana sana ambalo tunaona hapa, ya kwamba hawa watu wanapompelekea Mungu sadaka, Mungu haitazami sadaka tu, anamtazama hata mwenye kuileta sadaka. Tunaambiwa Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Hatuambiwi ya kwamba wakati Habili alipompelekea Bwana sadaka, ya kwamba Bwana aliitakabali sadaka yake tu. Hatuambiwi hivyo. Tunaambiwa Bwana akamtakabali Habili, akamtakabali Habili na halafu akaitakabali na sadaka yake pia. Unapompelekea Bwana Mungu sadaka, hata itazama sadaka tu, atakutazama wewe kwanza. Na ujue Bwana Mungu huwa anatazama moyo. Hebu sikiliza vile neno lake linavyosema katika kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 16 kifungu cha 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Bwana huutazama moyo. Hata wakati unapompelekea sadaka, yeye haitazami sadaka tu, anautazama moyo wako. Anataka kujua unamletea hiyo sadaka ukiwa na nia gani? Kunao moyo unaompendeza Bwana Mungu, na tunaweza kuuona katika kitabu cha Zaburi 51 kifungu cha 17. Hebu tusome. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovujika, moyo uliovujika na kupondeka, E Mungu hutaudharau. Unapoenda mbele za Mungu, inakubidi kuona ukuu wake, kumuona akiwa Mungu wa kuheshimiwa, Mungu wa kuinuliwa, Mungu mwenye nguvu zote ambaye amekuwezesha hata kuwa hai. Ukimuona Mungu jinsi alivyo na vile alivyo mkuu, utakuwa na moyo wa kunyenyekea mbele zake. Utakuwa na moyo huu uliovujika na kupondeka. Na ili uweze kuwa na moyo huu, lazima uwe na imani. Umuendee Bwana Mungu kwa imani. Na diposa katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 4 tumesoma na kusikia hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini. Kwa imani, kwa imani Habili alienda mbele za Mungu kwa imani. Neno la Mungu katika kifungu cha 6 linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Habili anapoenda kumtolea Bwana sadaka, anaenda kwa njia ya imani. Anampendeza Bwana Mungu na sadaka yake inakubaliwa. Na sijui kama unajua ya kwamba hata kuokolewa tunaokolewa kwa njia ya imani. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso mlango wa 2 kifungu cha 8 na cha 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Bila kupitia njia hii ya imani, huwezi ukaokolewa, huwezi ukaupata wokovu. Habili alienda mbele za Mungu akiwa na moyo uliovujika na kupondeka, akauona ukuu wa Bwana, akaona ni Bwana ambaye amempa hao mifugo, na akaona ni Bwana ambaye pia amempa uhai. Akaenda mbele zake akiwa na moyo wa unyenyekevu, na kwa imani akamtolea sadaka. Akamtolea wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Akamtolea Bwana Mungu ile sadaka ambayo ilikuwa bora sana. Na hiyo sadaka ikawa ni picha ya vile Bwana Yesu alikuwa aje hapa ulimwenguni, afe msalabani, amwage damu yake ili tuweze kuupata msamaha wa dhambi. Kaini yeye hakupitia njia ya imani. Yeye tunaambiwa ya kwamba alileta mazao ya ardhi. Yeye akaleta kazi ya mikono yake pasipo imani. Na tunaambiwa ya kwamba Bwana hakumtakabali Kaini. Na kwa sababu hakumtakabali Kaini, hata sadaka yake hakuitakabali. Na katika kifungu cha 5 tunaonyeshwa vile moyo wake ulivyokuwa. Tunaambiwa hivi: Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakujamana. Badala ya kunyenyekea mbele za Bwana na kutubu, tunamuona yeye anamkasirikia Bwana, uso wake unakujamana. Na katika kifungu cha 8 tunaona ya kwamba alimuua ndugu yake, akamuua Habili. Yeye alipoipeleka sadaka yake, hakuipeleka akipitia njia ya imani. Yeye alipeleka kazi ya mikono yake tu.
Kunayo hadithi ya mtu aliyepewa chai na watu wawili tofauti, na chai ikawa tofauti sana. Mtu mmoja aliandamana na rafiki yake, akaenda kutembea kwa huyo rafiki yake nyumbani. Wakatembea, wakaenda, wakaingia ndani ya nyumba, na walipoingia ndani ya nyumba wakamkuta mama ambaye hakuwa anakaa vizuri. Yeye na rafiki yake wakaketi chini mezani, na huyo mama akawaletea chai. Mama akiwa amenuna akainua birika, na huku akiwa ananung'unika, mtu hawezi kunywa kwake, hawezi kunywa kwake. Akatia chai kwenye kikombe, kikombe kikafurika, chai ikamwagika juu ya meza na hata ikamchoma miguu. Mgeni kuona hivyo akajiuliza, hii chai kweli nitaikunywa? Afadhali nisimame tu, niondoke, nirudi kwetu nyumbani, hii chai niiache tu. Lakini kwa sababu ya heshima ya rafiki yake akaamua ya kwamba atakunywa hiyo chai. Alijitahidi akainywa, lakini ilikuwa ile chai baya sana ambayo amewahi kuinywa duniani. Siku ingine huyo mtu akaamua kwenda kumtembelea rafiki yake mwingine. Akaenda akafika kwake nyumbani na kuingia ndani ya nyumba, akakaribishwa na mama ambaye alikuwa mwenye furaha na ambaye alikuwa anatabasamu. Yeye na rafiki yake wakaketi chini mezani, na huyo mama akawaletea chai, huku akiwa anaonyesha upendo mwingi na akiwa anamuonyesha heshima. Akamwekea chai na kwa sauti nyororo ambayo ilikuwa imejaa upendo akamwambia karibu. Mtu akanywa chai huku akiwa anaifurahia, na akawa akisema ya kwamba hiyo ndiyo chai ambayo alikunywa, ambayo ni chai tamu sana duniani. Moyo wa mtu mmoja ukaifanya chai kuwa chai baya sana duniani, na moyo wa mtu mwingine ukaifanya chai kuwa chai tamu sana duniani. Naye Bwana Mungu huwa anatazama moyo, na ili moyo wako uweze kumpendeza na hata aweze kuikubali sadaka yako, inakubidi kumwendea kwa njia ya imani. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Hata sasa amenena nasi kupitia kwa neno la Mungu na kutuonyesha njia ya imani. Na ninaamini ya kwamba akiwa huko juu mbinguni anaendelea kunena. Natumai ungependa kumtumikia Mungu, na unapomtumikia uwe unamtolea wakati wako, unamtolea hata mali yako, unajitoa wewe mwenyewe na unamtumikia kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu yako yote. Na unapofanya hivyo, unapenda sana kumpendeza, unataka atukuzwe. Ili uweze kumpendeza naye akutakabali, unastahili kumtolea kwa imani. Jifunze na Habili, na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.